Mtazamaji wa PMTV, video hii hapo unaoiona ni tukio ambalo limetokea leo kule katika mji wa Morogoro, eneo la Mwidu. Lori limeanguka na wananchi bila shaka hata bila ya uoga wamekusanyika wakiwa na madumu yao wakichota mafuta kutoka katika lori hilo ambalo limeanguka. Unaweza ukakumbuka matukio ya maroli yakianguka na moto ukitokea, jinsi moto huo unavyotapakaa na kuweza kuleta madhara makubwa ama maafa makubwa. Hii leo polisi wamejaribu kujitahidi kuzuia watu hawa wasiweze kupatwa na tatizo hilo endapo moto ungeripuka. Lakini hii imekuwa ni desturi ya maeneo mengi, hata hapo Morogoro. Lori lililoanguka mwaka 2019 mwezi Agosti maeneo ya Msamvu mkoani Morogoro ilisababisha vifo vya watu zaidi ya 100 na wengine wengi wakiwa majeruhi na wengi kupata vilema vya maisha vilivyotokana na lori lililoanguka katika maeneo hayo ya Msamvu. Pengine watu huwa wanasahau matukio. La hasha, bali ni shida ya maisha. Kuchota mafuta ambayo yamemwagika kutoka katika lori, basi kuna uangalizi mkubwa zaidi wa usalama wa mtu huyo, na endapo moto tu mdogo hata wa njiti ya kibiriti ukitokea, basi mafuta hayo yanakuja kuwa maafa. Tuombee hili lisijirudie tena katika eneo hilo ambalo lori limeanguka eneo la Mwidu, kwani maafa ambayo itokea 2019 taifa zima lilihuzunika na kuomboleza, na msiba ulikuwa taifa zima, ambapo zaidi ya watu 100 waliweza kuzikwa katika eneo moja, na mpaka hii leo kumekuwa na kumbukumbu ya tukio hilo katika eneo la Msamvu mkoani Morogoro. Hii ni PMTV, tutakujuza zaidi ya nini ambacho kinaendelea baada ya ajali hiyo nyingine kutokea katika eneo la Mwidu mkoani Morogoro. Mimi naitwa Juma Idi Bangila. Asante sana, naendelea kutazama PMTV.